Ni Kakwale TV.
Baga, mambo vipi?
Poa, kwema ndugu yangu. Fresh eh?
Pole sana.
Da, pole na wewe, msiba wetu sote ndugu yangu.
Pengine labda kwa namna ambavyo uliweza kumfahamu mama yetu Grace Mapunda, ukizingatia wewe ni msanii wa muda mrefu.
Ah, kumbe mimi msanii wa muda mrefu eh?
Wewe ni
Okay. Eti kweli eh?
Ya, jamii ndio unavyoona msanii wa muda mrefu na ni kweli ile swala.
Mimi bwana, cha kwanza ndugu zangu, kwanza poleni na nyinyi kwa sababu msiba hakuna mtu aliokaa amekatarajia kwamba msiba unatokea. Kwa sababu mimi binafsi bi mkubwa sijawahi kupata taarifa kwamba ile anaumwa ile tikili kitu. Kwa mimi hapa binafsi. Huenda kwa sababu hatupigiani simu ya hivyo. Ila kitu ambacho nitachokumbuka kwake, nilifanya kazi yake yeye ambayo haijatoka, tulifanya pale Omwe, alikuja Omwe, alikuja nyumbani kwa na meneja yangu tukafanya Dula Makabila, alikuwa kina Ozu.
Nyumbani Makabila.
Kwa hiyo alichanganya mix, alifanya kitu fulani mix mzuri sana. Ile kazi sasa sijajua siri kwa sababu nilikuwa kama ni pilot ya kwenda kuombea kazi. Sasa sijajua imeenda wapi. Kwa hiyo ninachokumbuka zaidi kwake ni ukarimu, wema, usikivu na vitu kama hivyo.
Ni Kakwale TV.
Kwa hiyo mbali na hiyo project ambayo hata wewe haufahamu iliishia wapi ya kwako wewe na mama pamoja na wasanii wengine, labda kuna project nyingine ambayo mmewahi kufanya kabla?
Mimi bi mkubwa kwanza, kwa zamani kwanza alikuwa ananikubali sana. Unajua ile sana. Alisha kuniambia kauli moja, Baga, si kwa nini sometime hatufanyi sometime kazi yote. Yani yani yeye Baga, yani mimi katika wasanii muulize, sio alikuwa na mtoto wake wa kike hivi. Muulize wewe unavyokuzungumziaga. Mimi the best actor, wewe ni wewe actor, unajua. Kwa hiyo ilikuwa tu hivyo, anapendaga sana kiniona ananisifia. Kuna kazi moja alifanyaga si wapi mkoani, alisema da, alicheza na mtoto mmoja hivi. Sasa huyu mtoto kacheza hapa angekuwepo Baga. Kwani msimpigie simu Baga, hapa ni Baga namuona. Kwa hiyo ina maana mimi alikuwa na respect, alikuwa na respect kile ninachokifanya mchizi boti, au sio bwana? Kwa hiyo na mimi nasema vipi kwamba bi mkubwa alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii. Mchango wake mkubwa yule mzee, ukimwambia stand by action scene ya kulia, chozi lipo hapa mwenyewe yani hakulazimishi ulie. Yani wewe mwenyewe unalia kutokana na voendo. Aisee alikuwa bonge ya mwigizaji yule bi mkubwa. Sema
Ni Kakwale TV.
Labda kuna kipi ambacho mashabiki watarajie, mashabiki wako wewe Baga?
vikubwa
Kuna project gani mpya mzee wangu?
vikubwa sana, yani siwezi kuzielezea hapa, vikubwa vingi, yani mzee wa kazi kuna vitu vingi vinakuja, afu hivyo vitu yani hizo atapenda, yani utapenda wewe, baba yako, mama yako, kaka yako, mpaka shangazi yako. Yani hivyo sisi tuna vitu tunaweza kujaza jaba na mandoo na majuni, yani kuna vitu mzee wa kazi.
Waige na hii.
Hizo hiyo haige na hiyo mzee wangu.
Waige na hii.
Siwezi kuviongea kwa sababu sio rasmi.
Waige na hii.
Kwa nini msituweke wazi sasa tuweze kujua ni nini kinakuja na ni lini?
Tutatafuta nyinyi tunalinda hivi vipaza.
Tutatafuta muda ukifika, ila tu tuna neno moja, waige na hii.
Yaani miogo hii, sisi tutaifuata hii miogo, tutakaa tunazungumza hii miogo hii itakuwepo mbele yetu, sisi tunatafuta miogo huku tunazungumza. Kwa hiyo miogo ipo rasmi, sisi tutakuja tutakaa nayo miogo fresh, afu tutaambia bana. Sababu hii miogo ndio inafikishia watu.
Kama kuna mtu ambaye anaiga karakta pia anaweza kuiga na budget ya mtu kutia milioni 200, 100 kashuti na yeye atoe, basi aige na hii.
Kwa meneja anataka kuniambia mmetia milioni 200 sasa.
Tumetia hela.
Ngoja Baga sasa meneja
Hatujasema
Mimi
ajibu.
chochote.
mwazi, mimi ndo manager.
Hatujasema chochote, ila tu tutafanya zaidi.
Tumetia hela na sio, yani sio muda mrefu tutawaita na tutaweka wazi project yetu ikiwa tayari kuachia ya.